TBC habari kwanza muktasari. Maadhimisho ya miaka 57 ya uhuru wa Tanzania bara, wananchi watakiwa kujivunia maendeleo yaliyopatikana. Shirika la umeme nchini TANESCO latakiwa kuboresha nishati ya umeme katika viwanda vya kubangua korosho ili vifanye kazi kwa ubora unaotakiwa. Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania latangaza nafasi za kazi sekta ya afya ili kuboresha huduma katika vituo vya afya vya jeshi hilo. Serikali ya Ufaransa yatafuta ufumbuzi wa maandamano nchini humo licha ya kutuliza maandamano yaliyofanyika jana nchini humo. Na katika michezo na burudani, michuano ya soka la ufukweni Afrika, Senegal yaiadhibu Tanzania. Msomaji wako usiku huu ni Elizabeth Mramba.
Bila shaka mtazamaji, umekuwa na mapumziko mazuri wakati tukiwa basi tunaadhimisha miaka 57 ya uhuru wa Tanzania bara. Nikukaribishe sasa katika taarifa yetu ya habari usiku huu na utakuwa nami Elizabeth Mramba. Tunaanzia mkoani Shinyanga ambapo mkazi wa mjini Kahama mkoani humo Martin Lumelezi alipandisha bendera ya uhuru wa Tanganyika usiku wa siku ya uhuru amesema maendeleo yaliyofikiwa nchini katika sekta mbalimbali ikiwemo elimu, afya, maji na miundombinu ni ya kujivunia. Lumelezi amesema hayo katika mahojiano na TBC kuhusu miaka 57 ya uhuru wa Tanzania bara na kuwataka Watanzania kuendeleza umoja na mshikamano wa kitaifa ulioasisiwa na baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Nyerere. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Moses Matthew.
Kwa hiyo yani kwanza sikuwezi kulala kwa ile furaha.
Desemba 9 mwaka 1961, Tanganyika ilipata uhuru wake kutoka Uingereza. Tukio hilo lililoambatana na kushushwa kwa bendera ya mkoloni na kupandishwa kwa bendera ya taifa. Martin Lumelezi, mkazi mjini Kahama mkoani Shinyanga, ndiye aliyepandisha bendera ya uhuru wa Tanganyika, wakati huo akiwa mwanafunzi wa darasa la 7 katika shule ya kati ya Mbulu ambayo kwa sasa inaitwa St. John Paul wa pili.
Tulifatwa siku ya mkesha wa uhuru, kaenda Dar es Salaam. Mimi ndio nilipandisha ile bendera ya Tanganyika ya kwetu, ya uhuru, na maana ya uhuru. Mwenzangu naye alikuwa ni Mhindi, asili ya Kihindi, yeye ndio aliyeshusha bendera ya mkoloni. Na hapo ndio nadhani dhamira ya Mwalimu ilikuwa imeshatimia kama hivyo, ili kuvunja ukabila.
Katika mahojiano na TBC yaliyofanyika nyumbani kwake mjini Kahama, Mzee Lumelezi amesema maendeleo yaliyofikiwa katika nyanja mbalimbali nchini ni ya kujivunia.
Wanaobeza kusema hivi sisi hatuja tumekwenda juu sana, tumepanda sana. Maendeleo yamekuwa mazuri na nini na hivi. Zamani nguo kama hizi nimevaa mimi hizi ilikuwa ni nguo za watoto wa Watemi, watoto wa Wanangwa ndio nani. Lakini wao wengine utakuta Lubega tena nguo moja tu hivi kama Masai wanavyovaa vile.
Akizungumzia uongozi wa serikali ya awamu ya 5 inayoongozwa na Rais Dr. John Magufuli, amesema umefanikiwa kufufua ari ya Watanzania kufanya kazi.
Awamu ya kwanza na awamu ya tano vinakwenda zote sambamba kuinua gurudumu letu hili. Nguvu kazi ndio ya kwetu. Nguvu kazi nani ilivyofifia hapa, kazi imekuja kuinua sasa nani. Yaani inaendeleza, huenda itaendeleza zaidi na zaidi.
Rai yake kwa Watanzania ni kuendeleza umoja na mshikamano wa taifa ulioasisiwa na baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Cha kuambia Watanzania wenzangu, kwa kweli tujivunie matunda ambayo Mwalimu alituachia na tuyaendeleze, tudumishe amani, utulivu, unaona bwana, na tuchape kazi.
Nikiripoti kutoka wilayani Kahama, Moses Matthew, TBC, Shinyanga.
Asante sana Moses Matthew kwa taarifa hiyo kutoka huko mkoani Shinyanga. Katika kuadhimisha miaka 57 ya uhuru wa Tanzania bara, wilaya ya Tanganyika mkoani Katavi imeanza kurejesha na kuboresha kilimo cha zao la kahawa kwa wakulima wa tarafa ya Mwese kwa kugawa miche ya zao hilo bure kwa wakulima. Mkuu wa wilaya ya Tanganyika Salehe Mhando amesema miche hiyo ya kahawa itawanufaisha wakulima vijiji vya Mwese, Lwege na Lugonesi na kuwaonya maafisa kilimo wasiuze miche hiyo ambayo imeoteshwa katika maeneo hayo na chama kikuu cha ushirika. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Hosea Cheo.
Disemba 9 ya kila mwaka Watanzania huadhimisha siku ya uhuru wa Tanzania bara, ambapo kwa mwaka huu 2018 ni maadhimisho ya miaka 57 ya uhuru, ambapo wananchi wa wilaya ya Tanganyika mkoani Katavi wameitumia siku hii kupanda kahawa mashambani. Zoezi hili la upandaji wa miche ya kahawa limeongozwa na mkuu wa wilaya ya Tanganyika Salehe Mhando, ambaye ameigawa miche ya kahawa 22,000 kwa wakulima bila malipo yoyote.
Awamu hii ya mwaka huu na pengine na mwakani, kwa kutaka kuongeza kiwango cha uzalishaji, tunataka hii miche iende kwa wakulima bila malipo, kwamba anayekabidhiwa sharti lake tu ni yule ambaye ameshaandaa yale mashimo, ameshaandaa shamba, ameshaweka mbolea, ndio ambaye tunamkabidhi miche. Na naomba tuende kwa maandishi majani.
Baadhi ya wakulima waliobahatika kupata miche hii ya kahawa wameelezea maoni yao ya kuanza kilimo hicho wilayani Tanganyika.
Tumelipokea kwa furaha sana swala la mkuu wa wilaya kuja kutupatia miche bure, kiasi ambacho wakulima walio wengi hali zetu ziko chini za kipato. Kwa msingi huo ingekuwa ni vigumu sana kuweza kupata fursa ya kuweza kununua miche.
Mimi kupokea hili zao nimelipokea kwa moyo mweupe kwa sababu ni zao ninalolipenda sana. Pia ni miche mingine ninayo ya zamani, ila lengo kubwa ni kupokea hili kwa sababu ni zao inaweza kukupeleka mbele zaidi kuliko mazao mengine tunayolima kila wakati.
Hii itasaidia sana kwa wakazi wa Mwese, hasa vijana ambao ndio nguvu kazi ya leo na ambayo ndio tegemezi kwa kesho.
Tarafa ya Mwese wilayani Tanganyika ni miongoni mwa tarafa zinazotarajiwa kuongeza uzalishaji wa zao hilo la biashara mkoani Katavi na kukuza uchumi kwa wakulima na taifa kwa ujumla.
Ardhi yetu ya Tanganyika ni ardhi bora. Mwenyezi Mungu aliipa fursa zote za ubora. Mazao yote ambayo yanalima kwenye ardhi ya Tanganyika yana tija.
Hosea Cheo, TBC, Tanganyika mkoani Katavi.
Bado tungali tukiangazia miaka 57 ya uhuru wa Tanzania bara, ambapo tunaelezwa kuwa viongozi na waumini wa kanisa la Beloya la wilayani Mbozi mkoani Songwe wameadhimisha miaka 57 ya uhuru wa Tanzania bara kwa kufanya kongamano maalumu la kuliombea taifa na viongozi wa serikali ya awamu ya tano. Mchungaji wa kanisa hilo Isaac Kameta amesema maombi hayo maalum yanalenga kuliombea taifa mshikamano, amani na utulivu ili kuwawezesha wananchi kutekeleza majukumu yao ya maendeleo bila hofu. Mwandishi wetu Ines Tobias kutoka Songwe ametuandalia taarifa ifuatayo.
Hawa ni baadhi ya wachungaji wa kanisa la Beloya wakizungumzia lengo la kufanya ibada maalumu wakati wa maadhimisho ya miaka 57 ya uhuru wa Tanzania bara, ambapo wamesema viongozi wa dini wana nafasi kubwa katika kuliunganisha taifa na wananchi kwa ujumla kupitia ibada na sala.
Maombi na sala zifanyike kwa ajili ya wakuu na nchi kwa ujumla, ili tuishi kwa amani. Watu wengi wamekuwa wakipenda kulaumu serikali, viongozi, lakini kumbe kulaumiwa ni sisi wenyewe. Biblia inasema kabla ya mambo yote, kabla hujalaumu, kabla hujafanya chochote, maombi kwanza.
Wito wangu kwa viongozi wa dini mbalimbali wajue kwamba Mungu anaweza, kwa sababu Biblia inasema kwamba Bwana asipoulinda mji, alindaye anajisumbua bure. Waungane pamoja na rais wetu ambaye mimi kama mimi ninaungana na juhudi zake. Nimeona yeye ndiye atatupeleka kwenye nchi ya asali na maziwa.
Mimi naona kabisa ana hofu ya Mungu, kwa sababu katika hotuba zake zote anasema naomba watumishi wa Mungu mniombee. Anajua yeye peke yake kwa akili zake hawezi kufanya nini, hawezi kuongoza, hawezi kutawala. Siku ya uhuru, mimi pamoja na waumini wangu nitaitumia hii siku kumwombea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Baadhi ya viongozi wa serikali na wanafunzi waliohudhuria kongamano hilo wamezungumzia umuhimu wa uhuru kwa ajili ya ustawi wa nchi.
Nisingefanikiwa mambo yote katika siasa bila kumtegemea Mungu. Kwa hiyo lazima niwaunge wachungaji ambao wako tayari kuliombea taifa kwa ujumla.
Mimi kama mwanafunzi, uongozi wa Mheshimiwa Rais nipende kumpongeza kwanza katika sekta zake zote au ngazi zote na nafasi zake anazozifanya. Nikizungumzia mimi nasoma bure kwa sababu silipi ada. Kwa hiyo ni kazi mojawapo ambayo rais ninapenda kumwombea kwamba Mungu aendelee kumuongezea.
Ni kanisa la Beloya katika mkoa wa Songwe ambapo wameamua kufanya maombi maalum kwa ajili ya kuliombea taifa, lakini pia kumwombea Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli. Maombi haya yameambatana kabisa na siku ya kumbukizi ya siku ya uhuru. Kutoka hapa mkoani Songwe, ni mimi Aina Tobias, TBC.
Asante Ines Tobias kwa taarifa hiyo. Waziri wa Viwanda, Biashara na Uwekezaji Joseph Kakunda amesema shirika la umeme nchini TANESCO linapaswa kuhakikisha umeme haukatiki katika maeneo yenye viwanda vya kubangua korosho ili kuwezesha viwanda hivyo kufanya kazi kwa ubora unaotakiwa. Waziri Kakunda amesema hayo mkoani Mtwara wakati akizungumza na wabanguaji wadogo wa korosho na kusema mzunguko wa kukausha korosho ndani ya kiwanda unahitaji saa 8, hivyo umeme unapaswa kuwa wa uhakika katika viwanda hivyo. Mwandishi wetu Martina Ngulumbi ametuandalia taarifa hii.
Wabanguaji wadogo wa korosho kutoka mikoa ya Lindi na Mtwara wakiwa kwenye mkutano ulioitishwa na Waziri wa Viwanda, Biashara na Uwekezaji Joseph Kakunda na naibu wake Mhandisi Stella Manyanya, katibu wa wizara hiyo na Waziri wa Kilimo Japhet Hasunga. Waziri Kakunda amesema ili ubanguaji ufanyike kwa mafanikio ni lazima kuwepo kwa huduma za uhakika za maji na umeme.
Viwanda hivi ili vibangue korosho vizuri kwa viwango vinavyohitajika kwenye soko, lazima umeme usikatike katike kwenye viwanda. Lazima umeme upatikane muda wote. Mzunguko wa kukausha korosho unahitaji masaa 8. Katika masaa hayo 8 umeme hautaki kukatika. Ndio maana nimemuomba sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa atusaidie kusimamia TANESCO kuwe na supply ya umeme wa uhakika. Kama kuna matatizo basi lazima kuwasiliana na Wizara ya Nishati, lakini katika mkoa usimamiwe umeme upatikane muda wote kwenye viwanda vya kubangua korosho.
Naye Waziri wa Kilimo Japhet Hasunga ametumia kikao hicho kutaja kiasi cha fedha kilicholipwa kwa wakulima hadi kufikia tarehe 8 mwezi huu.
Kwa mpaka sasa hivi tumelipa vyama 319. Vyama 319. Kati ya vyama vingapi? 328 vilivyohakikiwa. Na jumla ya fedha ambayo tumeshailipa mpaka sasa hivi tumelipa bilioni 83 milioni 67.6.
Kwa upande wao wabanguaji wadogo waliohudhuria kikao hicho wametaja changamoto zinazowakabili na kuiomba serikali kuzifanyia kazi.
Ni upatikanaji wa malighafi. Tuna mashine nyingi sana pale SIDO, tumesaidiwa kutoka UNIDO. Hizo mashine ziko pale na tumejengewa majengo, lakini tumefungia kwa sababu hatuwezi kupata korosho.
Ni changamoto ya maeneo, mazingira rafiki kufanyia kazi. Ukiangalia SIDO wako Mtwara mjini, lakini vijijini bado hawajaweza kufika kule.
Pia Waziri wa Viwanda, Biashara na Uwekezaji Joseph Kakunda amesema ifikapo Disemba 10 hadi 11 zoezi la kuanza kubangua korosho nchini litaanza rasmi. Martina Ngulumbi, TBC, Mtwara.
Kutoka mkoani Mtwara tuelekee sasa mkoani Njombe ambapo mkuu wa wilaya ya Makete mkoani humo Veronica Kesi ameshukuru serikali kwa mradi mkubwa wa barabara ambayo inajengwa kwa kiwango cha lami kutoka Njombe hadi Makete. Akizungumza wilayani humo, Kesi amesema barabara hiyo itakapokamilika itakuwa msaada kwa Watanzania wanaotoka mikoa mbalimbali kwa ajili ya kufuata huduma matibabu katika hospitali ya Misheni ya Consolata Ikonda. Tupate taarifa hiyo.
Mradi mkubwa wa barabara ya kiwango cha lami ambapo jumla ya kilomita 110 za barabara zinajengwa kutoka Njombe hadi Makete mkoani Njombe. Mkuu wa wilaya ya Makete Veronica Kesi Amesema mradi huo unafungua fursa za kiuchumi kutokana na ongezeko la wageni wakiwemo wanaofuata huduma za matibabu katika hospitali ya Consolata Ikonda.
Na hasa tukizingatia pia kwamba tayari serikali ya Dr. John Pombe Magufuli inatutengenezea barabara ya lami kutoka Njombe mpaka kufika makao makuu ya wilaya. Usafiri sasa utakuwa ni wa uhakika.
Pia amesema kuwa uwepo wa hospitali hiyo ni zawadi kwa wananchi wa wilaya ya Makete, ambapo amesema si tu kwa ajili ya huduma za matibabu bali baadhi ya wananchi wanaoishi kuzunguka hospitali hiyo wananufaika kiuchumi kutoka kwa wageni.
Watoto wadogo chini ya miaka 5 wanatibiwa bure, na tunashukuru sana uongozi wa hospitali ya Ikonda kwa sababu kwa kweli unawajali wana Makete na unawahudumia bila kuwabagua. Labda walipaswa hata kutambulika kama a charitable organization.
Baadhi ya wananchi wa wilaya ya Makete wamesema kujengwa kwa barabara hiyo ni manufaa makubwa kwa wananchi wa kijiji cha Ikonda na wilaya ya Makete kwa ujumla.
Ni kweli hawa wageni wana mchango mkubwa, kwamba hospitali ndiyo ambayo inaleta wateja. Ungeondoa hospitali, basi kijiji kilikuwa kidogo sana.
Population inaongezeka, inaonyesha ni huduma zile zinazotolewa ndio wale watu wanaokuja. Ninapata wasiwasi pengine wakati mwingine barabara hii ikifunguka, pengine anaweza kuzidiwa na wagonjwa.
Mkurugenzi wa hospitali ya Consolata Ikonda, Alessandro Nava, amesema licha ya hospitali hiyo kuwa na mchango mkubwa kwa wagonjwa, lakini inakabiliwa na changamoto mbalimbali hasa wanapoingiza vifaa tiba kutoka nje ya nchi.
Omba serikali ingetusaidia kutoa matatizo haya, kwa sababu lengo letu ni kusaidia wananchi. Basi kama rais atasikia kilio chetu atusaidie, sio tusaidia mimi au nini, atawasaidia watu wa Tanzania.
Hospitali hiyo ambayo kwa siku inapokea zaidi ya wagonjwa 400 ilianzishwa na wamishonari wa shirika la Consolata wa kanisa Katoliki zaidi ya miaka 50 iliyopita. Festus Kagonamo, TBC.
Tuelekee sasa mkoani Tanga ambapo wananchi wilayani Handeni mkoani Tanga wametakiwa kutanguliza uzalendo mbele kwa kushiriki shughuli za maendeleo ikiwa ni ishara mojawapo ya kuunga mkono jitihada za serikali ya awamu ya tano katika kuleta maendeleo. Kauli hiyo imetolewa na mkuu wa wilaya ya Handeni Godwin Gondwe wakati wa zoezi la uchimbaji msingi wa vyumba vitano vya madarasa katika shule ya sekondari Kwediboma ulioshirikisha wananchi. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Betha Mwambela.
Wanafunzi zaidi ya 12,000 wapo hatarini kukosa masomo mkoani Tanga kufuatia uchache wa vyumba vya madarasa, huku wilaya ya Handeni pekee ikiwa na upungufu wa vyumba 62. Kufuatia hali hiyo, wilaya ya Handeni imeanza ujenzi wa vyumba vitatu vya madarasa katika shule ya sekondari ya Kwamatuku kwa kushirikiana na wananchi, kama anavyoeleza mkuu wa wilaya hiyo Godwin Gondwe.
Lakini kwa sasa tunasema kwamba kwa miezi hii miwili mitatu tuegemee moja kwa moja kwa ajili ya kuhakikisha madarasa yote 62 yanakamilika, na haya yakamilika, isitokee mtoto akabaki nyumbani, kwa sababu watoto wengi wamefaulu. Tumepata ufaulu kwa mfano katika halmashauri ya wilaya 81% ya ufaulu umeongezeka kutoka 73%. Ina maana kwamba wanafunzi wengi wameongezeka kwenda kidato cha kwanza.
Kwa upande wake, makamu mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Handeni Mustafa Beleko yeye amesema atahakikisha wanashirikiana vyema na serikali katika kutatua changamoto hiyo.
Katika mkakati wa wilaya kama unavyoona inavyoakisi hapa, kila mheshimiwa diwani anatengeneza mpango wake wa kazi ya kufuta haya madarasa ambayo ni ziada. Sio kwamba tulikuwa vyumba havitoshi, vyumba vilikuwa vinatosha, isipokuwa ufaulu umekuwa wa juu kutokana na mkakati wetu wa kiwilaya.
Nao baadhi ya wananchi walioshiriki zoezi hilo wamesema wako tayari kuendelea kuunga mkono jitihada za maendeleo zinazofanywa na serikali.
Kwa sababu watoto wetu wa kike ndio tegemeo la baadaye. Tulivyokuja sisi, basi na wao pia watapata mwamko kwamba akina mama kama wamefika pale, basi na sisi tutajitahidi kusoma.
Tunatamani sana watoto wa kike wapate elimu, maana mtoto wa kike akipata elimu hakika ni msaada mkubwa kwa jamii.
Zaidi ya shilingi milioni 800 zinatarajia kutumika katika ujenzi huo. Betha Mwambela, TBC, Handeni, Tanga.
Turejee jijini Dar es Salaam ambapo Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania JWTZ limetangaza nafasi za kazi za udaktari wa binadamu na fani mbalimbali za tiba ili kuongeza ufanisi na idadi ya watumishi katika vituo vya afya vya jeshi hilo. Akitoa taarifa hiyo katika mkutano na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, kaimu mkurugenzi wa habari na uhusiano makao makuu ya JWTZ Meja Gaudens Ilonda ametoa wito kwa wananchi wenye sifa za fani hizo kujitokeza kwa wingi kuomba nafasi hizo.
Ya kwanza ni kwa daktari bingwa wa meno, daktari bingwa, mkemia, mteknolojia msaidizi wa maabara, tabibu msaidizi, katibu wa hospitali, msaidizi wa kumbukumbu, daktari wa medical doctors, afisa muuguzi, fundi sanifu wa vifaa tiba, tabibu, mjiolojia msaidizi, mfamasia, mtoa tiba kwa vitendo pamoja na afisa muuguzi msaidizi.
Pia Meja Ilonda ametoa onyo kwa mtu yeyote atakayejaribu kuwarubuni wananchi kuhusiana na nafasi hizo.
Tumeni hela nitakuandikisha jeshini. Nafasi hiyo haipo. Yeyote atakayebainika aidha amepokea au ametoa, ni raia mwema, amepokea rushwa kwa kujifanya yeye ni ofisa wa kada yoyote ile kutoka jeshini, mimi nadhani hatua za kisheria zitakazochukuliwa itakuwa ni fundisho kwa wengine.
Usaili wa nafasi hizo utaanza saa 1 asubuhi Desemba 17 mwaka huu katika kambi ya Jenerali Abdalla Twalipo Mgulani jijini Dar es Salaam. Tugeukie taarifa nyingine isemayo katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Bashiru Ali amekutana na kufanya mazungumzo na rais mstaafu wa awamu ya pili Mzee Ali Hassan Mwinyi, ambapo pamoja na mambo mengine viongozi hao wamezungumzia jitihada mbalimbali zinazofanywa na serikali katika kuboresha sekta mbalimbali za maendeleo. Katika mazungumzo hayo, rais mstaafu Mwinyi amemsihi katibu mkuu wa CCM Dr. Bashiru Ali kwamba CCM iendelee kuisimamia serikali na kuimarisha nidhamu na utumishi bora ili kuharakisha maendeleo ya nchi. Pia katibu mkuu huyo wa CCM Dr. Bashiru amemjulisha rais mstaafu Ali Hassan Mwinyi kuwa tarehe 17 na 18 Desemba mwaka huu kutafanyika vikao vya uongozi vya taifa, kamati kuu ya halmashauri kuu ya taifa na halmashauri kuu ya taifa ya CCM, ambapo serikali zote mbili ya Jamhuri ya Muungano na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar zitatoa taarifa ya utekelezaji wa ilani ya CCM kwa mwaka 2015 2020. Huu ni mwendelezo wa ziara na mazungumzo ya katibu mkuu wa CCM Dr. Bashiru Ali na viongozi, makada na wanachama wa CCM ili kupokea ushauri, mipango na taarifa za ujenzi wa chama. Tuelekee sasa nchini China ambapo balozi wa Tanzania nchini humo Mbwela Kairuki amesema kuna mwamko mdogo wa wawekezaji kutoka China kutaka kuwekeza katika sekta ya madini nchini. Balozi Kairuki amesema hayo jijini Beijing nchini China alipozungumza na TBC kuhusu maandalizi ya kongamano la fursa za uwekezaji kati ya Tanzania na China linalotarajiwa kufanyika tarehe 10 Desemba mwaka 2018 Beijing. Balozi huyo amesema marekebisho ya sheria ya madini na mageuzi makubwa yanayofanywa na serikali katika sekta hiyo imewapa wawekezaji hao ari ya kutaka kuwekeza zaidi, tofauti na baadhi ya watu wanavyotangaza.
Siku ya kesho itakuwa ni fursa kwa Watanzania, makampuni ya Tanzania kupata washirika kwa ajili ya kuwekeza kwenye sekta ya madini nchini, lakini pia makampuni ya China ambayo yanataka kuwekeza na yenyewe itajitokeza kwa ajili ya kuchangamkia fursa hii. Hii ni mara ya kwanza tunafanya mkutano wa aina hii hapa China.
Akizungumzia maandalizi ya kongamano hilo ambalo limeandaliwa na Wizara ya Madini kwa ushirikiano na Kituo cha Uwekezaji Tanzania pamoja na ofisi yake, Balozi Kairuki amesema ujumbe wa zaidi ya watu 100 kutoka Tanzania ukiongozwa na Waziri wa Madini Angela Kairuki umeshawasili jijini Beijing. Lengo la kongamano hilo la siku moja linalowaleta pamoja wafanyabiashara na wawekezaji katika sekta ya madini nchini, wawekezaji kutoka China na wadau wa taasisi za serikali zinazohudumia sekta hiyo kutoka nchi hizo mbili ni kuhamasisha ubia katika uwekezaji, ikiwemo kuvutia mitaji zaidi na teknolojia mpya kwenye utafiti, uchimbaji na uchakataji wa madini ili kuyaongezea thamani. Turejee sasa hapa nchini ambapo halmashauri ya mji wa Itigi mkoani Singida Inakabiliwa na tatizo sugu la uhaba wa nishati ya mafuta ya kuendeshea mitambo, hali ambayo imeathiri shughuli mbalimbali za kijamii ikiwemo huduma za afya na shughuli za kiuchumi. Baadhi ya wakazi katika halmashauri hiyo wamedai kuwa kwa sasa upatikanaji wa mafuta ya diesel na petrol umekuwa mgumu, ambapo bei ya lita moja ya mafuta ya petrol imepanda hadi kufikia shilingi 3,000 kwa lita. Mwandishi wetu Leonard Manga anatuarifu zaidi.
Baadhi ya magari yanayotoa huduma mbalimbali katika maeneo ya vijijini yamesitisha utoaji wa huduma kutokana na kukosekana kwa nishati hiyo muhimu ya mafuta ya kuendesha mitambo na hivyo kuathiri sekta ya usafiri na usafirishaji. Watumiaji wa vyombo vya usafiri wanadai tatizo la kukosekana kwa mafuta limekuwa ni jambo la kawaida katika mji wa Itigi na linakuwa kubwa zaidi kutokana na mji huo kuwa na kituo kimoja tu cha kuuza mafuta kinachotegemewa na watumiaji wanaokadiriwa kufikia 200,000.
Nimetuchosha mwezi mzima, mafuta haina, na mafuta yanaweza kaja kama kaa siku mbili siku tatu yameisha, sijui analetaga kidogo kidogo hata ieleweke.
Mafuta mtaani yanatusumbua kwa shida wenyewe ndio hivyo hayaonekani mtaani 3,000 lita moja.
Kuja baada ya siku mbili tatu yanakuisha, lakini tukiangalia mtaani mafuta yanauza shilingi 3,000, kwa sisi bodaboda yanatubana sana.
Mwenyekiti wa halmashauri ya Itigi Ali Minja amedai kuwa tatizo hilo pia limegusa halmashauri yake ambapo wanashindwa kuhudumia wananchi hususani inapojitokeza swala la dharura ikiwemo kutoa huduma kwa wagonjwa.
Usiku wananchi wa kijiji cha Kamenyanga wameingiliwa na tembo pale. Kawaida sisi huwa tunatoa askari wetu hapa, afisa wa wanyamapori anakwenda kwa ajili ya kwenda kusaidia kuwaondosha wale tembo ili waweze kurudi kwenye hifadhi. Lakini changamoto ikawa ni mafuta. Gari ipo, dereva yupo, mafuta hakuna. Kwa hiyo wananchi wamekosa huduma na wameathirika zaidi. Lakini sasa hiyo ni moja. Je, unapopata mgonjwa ambaye ana referral?
Hata hivyo, tatizo hilo limegeuzwa kuwa neema kwa baadhi ya wafanyabiashara wa mji huo wanaouza mafuta mitaani.
Kiaina, lakini natengeneza kiaina. Kwaona mimi nikipandisha kwenye gari usafiri na ile na mimi ndio maana nauza 3,000.
Meneja wa kituo hicho pekee cha kuuza mafuta amedai kuwa wanafanya kila jitihada kuhakikisha tatizo hilo linamalizika.
Hatujaficha mafuta, bali mafuta ni yameisha, tunasubirishia tuletewe na mabosi wetu.
Leonard Manga, TBC, Singida.
Tuhitimishe habari za kitaifa mkoani Geita ambapo naibu waziri wa maliasili na utalii Constantine Kanyasu ametoa agizo kwa wakala wa misitu nchini kuhakikisha wanadhibiti vitendo vya uharibifu wa mazingira unaofanywa na baadhi ya wananchi kwa kukata miti hovyo kwa ajili ya mkaa na kuchomea matofali. Naibu waziri Kanyasu amesema hayo mkoani Geita katika ziara ya kikazi ambapo amesema atahakikisha agizo la upandaji wa miti 1,500,000 unafikiwa kwa halmashauri zote nchini ili kuboresha mazingira ikiwa ni pamoja na kudhibiti uharibifu wa mazingira. Mwandishi wetu Nazareth Ndekia ana taarifa kamili.
Ziara ya kikazi ya naibu waziri wa maliasili na utalii Constantine Kanyasu mkoani Geita umeanza kwa kupokea taarifa ya mkoa kutoka kwa katibu tawala msaidizi rasilimali watu kwa niaba ya katibu tawala wa mkoa wa Geita.
Shirikiana na wizara yako kupitia wakala wa huduma za misitu TFS umejiwekea mikakati mbalimbali inayosaidia kuondoa tatizo la uvamizi katika maeneo ya misitu ya hifadhi. Mikakati hiyo ni pamoja na kuchora ramani ya msitu na kuhuisha mipaka yote ya maeneo ya hifadhi ya misitu.
Baada ya kupata taarifa kutoka kwa katibu tawala msaidizi rasilimali watu, naibu waziri Kanyasu akazungumzia hali ya uharibifu wa misitu nchini.
Kudhibiti matumizi ya miti ya kuni kuchoma tofali commercial. Mtu kuanzisha kiwanda cha kuchoma tofali kwa kuni. Tuna pumba hapa mjini, watu watumie pumba. Na agizo hili nadhani liende nchi nzima. Tukiendelea hivi, nchi hii inapoteza takriban hekta 400,000 kila mwaka kwa ajili ya kukata kuni, kwa ajili ya mkaa na watu wanaochoma matofali. Tukiendelea hivi, hii nchi itakuwa jangwa.
Na hapa akazungumzia utekelezaji wa agizo kutoka kwa makamu wa rais Samia Suluhu Hassan kuhusiana na upandaji miti katika kila halmashauri.
Kwa bahati mbaya sana, maelekezo haya yamekuwa hayafuatiliwi. Moja ya maagizo ambayo wizara yangu sasa inakwenda kufanya physical counting. Tunaposema tumepanda miti 1.5 milioni kwenye halmashauri, tutakwenda kuikagua. Na tutaomba sana kwenye ili tusije tukagombana huko, wakurugenzi wangu na viongozi wangu, hizi taarifa zisiwe taarifa za kusoma kwenye makaratasi.
Baada ya hapo akawasili wilayani Chato kwa ajili ya uzinduzi Wa mashindano ya Rubondo Half Marathon, ikiwa ni sehemu ya kuadhimisha miaka 57 ya uhuru wa Tanzania bara. Nazareth Ndekia, TBC, Chato, Geita.
Taarifa hiyo kutoka mkoani Geita inahitimisha habari za kitaifa. Baada ya mapumziko mafupi zitafuata habari kutoka mataifa mbalimbali.